Vipimo.
Katika Sabasaba hii ya 49 tunawakaribisha wote wananchi wapate taarifa sahihi kuhusu vipimo ambavyo vinatumika kwenye biashara. Moja ya kipimo hiko ni kwenye mafuta. Watakapokwenda kununua mafuta, wahakikishe ile pampu inayopima mafuta imehakikiwa na vipimo. Utaona tumeweka seal, tumeweka membo yetu ya wakala wa vipimo, stika ambayo ndio itaonyesha usahihi wa hiyo pampu. Unapopata tatizo lolote, wasiliana na wakala wa vipimo popote Tanzania. Tuna ofisi zote Tanzania nzima bara. Kwa hiyo tunawakaribisha katika banda la wakala wa vipimo. Tuko katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Utatuona ukiingia pale, ukiuliza wakala wa vipimo utatupata. Matatizo yoyote kuhusu vipimo utajibiwa. Kwa ujumla, hali ya vituo vya mafuta nchini ni nzuri, maana malalamiko hatupati, kama tunapata ni machache sana. Lakini katika mwananchi uwe unajihakikishia, wanapokupimia mafuta hakikisha pampu ya mafuta imeanza kusoma zero kabla hujawekewa, maana usije ukawekewa imeshaanza pikipiki, labda amekuja pale amejaza mafuta alafu ikaanzia 2. Kwa hiyo ukinunua lita 20 utajikuta umenunua lita 18. Kwa hiyo hakikisha pampu ya mafuta inasoma zero ndipo ununue mafuta.